Kufuatia kampuni ya East West Company kushindwa kuwalipa wakulima wa soya katika mnada wa tarehe 28 mwezi Juni 2022, mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Kamando Mgema ameamua kuwaweka rumande saa 24 viongozi wa kampuni hiyo. Akizungumzia kilichotokea wakati wa minada miwili ikiwemo wa soya, meneja wa chama kikuu cha ushirika cha Songea Namtumbo amesema minada yote ya zao la ufuta na soya ambayo tayari imefanyika ilienda vizuri, lakini mnada wa soya wa tarehe 28 mwezi wa 6 2022 mnunuzi ndiye alileta shida, hivyo ametangaza mnada mwingine.
Ofisi yangu ikaamua kufanya mawasiliano na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuhakikisha hii kampuni inaweza kuharakisha malipo ya wakulima. Kwa mujibu wa maelezo yao kwenye kile kikao cha jana, haikuonyesha dalili nzuri ya wale kampuni kwenda kulipa huo mzigo, na sababu walioitoa jana mbele ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni kwamba bei ya soya imeshuka katika soko la dunia, kwa hiyo hawana fedha ya kuweza kulipia huu mzigo kwa bei ile ambayo